Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Tatizo linaanza pale unapojiona unastahili. Ukishajiona unastahili, kwa tafsiri nyingine hautambui mchango wa Mungu. Unajua kuna watu hampati kazi kwa sababu mnaona mnastahili maana mna vyeti. Mnasahau ya kwamba si wenye mbio washindao. Yaani mpaka ufike mahali umwambie Mungu, hivi vyeti si kitu. Sasa nakutaka wewe unistahilishe katikati ya watu wengine. Maana Mungu anajua akitokea kwa sababu umeona unastahili, hautatambua nguvu zake. Kuna mahali utasema ni bidii zangu zimenifikisha hapa. Si unaona kwamba una vyeti? Kuna saa Mungu ataacha upate vyeti vyote hadi United Nations. Yaani watakupa vyote, unatembea navyo, unavivaa hadi mgongoni, unatembea na begi kubwa. Wanasema kwa kweli amesoma, lakini huendi mahali. Na ndio maana unashangaa, mbona na vyeti vyote? Mbona na heshima zote? Mbona na nafasi zote? Mbona siendi popote? Ni mpaka ugundue ya kwamba si wenye mbio washindao. Si wenye mbio washindao, bali wakati na bahati wapata wote. Ukifika kiwango hicho utashangaa, ghafla Mungu anakutokea. Ghafla utashangaa unaanza hata kunyenyekea kuomba. Kuna watu mnavyoomba mnaomba kama wenye kustahili stahili hivi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako. Naamini kuna mlango utaufungua. Huku unakumbuka nina vyeti, diploma, degree. I'm a professor by nature. I'm professor by nature. Si wenye mbio washindao. Dunia ya sasa, na nikukumbushe tu, makaburi yamejaa watu wenye qualifications. Usio kasahau hilo. Utajiri ya watu wenye heshima wako makaburini. Watu walikuwa na PhD, vichwa vimeshapasuka siku nyingi. Walikuwa maprofesa, vichwa vimeshapasuka siku nyingi. Walikuwa wana hela, wewe unacheza wewe. Hela zao hazikuwasaidia. Kuna saa ukikaa vizuri ukatafakari kuhusu haya maisha, mbona utakuwa kiburi kitaisha. Wanadamu sijui wanasahau nini, kwa sababu nikukumbushe tu ya kwamba kwa sababu Mungu akitujalia sana ni miaka 80. Sasa miaka 80 toa miaka ulionao ulioishi mpaka sasa hivi, utagundua umebakisha miaka mingapi. Maandiko yanasema Mungu atujalie moyo wa hekima tupate kuzihesabu siku zetu. Kuzihesabu siku zako sio dhambi. Sit down, take 80 minus the age you have right now. You shall, hapo unaondoa na zile hatari za barabarani, maana hatujajua kama utamaliza na Yesu hadi mwisho. Kuna watu siku mkimwacha Yesu namna hii ndio mnaenda kupinduka kitonga. Ukishajua namna hiyo utatembea kwa heshima mno. Hutaonea maskini, hutajikweza, hutapewa cheo ukaonea watu wengine. Utaheshimu wachungaji, utaheshimu wazazi wako. Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa duniani tunapita, wenyeji wetu mbinguni, safari yetu imepamba moto. Utajua. Maandiko yanasema huyu jamaa alienda nyumbani akiwa amepata kukubaliwa na Mungu. Mungu anachukia sana watu wanaojihesabia haki. Yuko against now. Hata kama wako madhabahuni, anawapinga watu hao. Hataki kuwasikia. Wala hana mpango nao. Maana wanajihesabia haki. Nisikilize, mimi nakuongea na wewe, nisikilize. Kuna mahali najua hata mimi. Nisikilize, unanisikia? Kuna mahali hata mimi najua sio maombi yaliyonivusha. Umenisikia eh? Kuna watu wanafikiri maombi yao tu yamewafikisha hapo. There are times there is something beyond what we call prayer. Maana kuna watu wengine saa zingine una kiburi cha maombi yako, unasema hawaniweza, hawajajua nilivyo mashine. Wewe ni mashine. Hawaniwezi. Nisikilize. Kuna saa wachawi walishahitimisha mauti zetu wakasema huyu jamaa haamki tena. Na kweli walipima wakagundua hata kwenye maombi labda umeshachoka. Walipima wakagundua hata kwenye nini umeshaharibikiwa, wakajua huyu hanyanyuki tena. Wakaladi na unajua kuna watu yamkini mko hapa mnanisikiliza namna hii na matanga yenu ilishakatwa siku nyingi. Wameshamaliza wakasema tumemzika huyu. Pale ambapo ndipo rehema za Mungu zikatokea. Zikasema hata kufa. Sema amina kama unanisikia. Zikasema hata kufa. Neema ikatokea ikasema hata kufa huyu.
Ukiamka asubuhi namna hii, wanashangaza, mbona yule mama bado yupo? Hesabu imekosewa wapi? Wanagundua Mungu aliyefungamana naye ni wa rehema. Pamoja na kufundisha kuwa jeshi la maombi, don't count yourself and kill pride.